Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
قال حفظه الله تعالى وجزاكم الله خيرا. وبعد هذا التمهيد فالمحاضرة كما سمعتم عنوانها واسع، وهو ما هي السلفية. ولما كان المقام والوقت لا يتسع لتناول الموضوع من كل جوانبه، اخترت جملة من النقاط للكلام عليها. النقطة الأولى: بيان معنى السلف في اللغة. النقطة الثانية: من هم السلف اصطلاحا. النقطة الثالثة: بعض المسميات الشرعية للسلف الصالح. النقطة الرابعة: حكم اتباع والانتساب إلى السلفية. النقطة الخامسة: فضل اتباع السلف والسلفية. النقطة السادسة: سمات ومعالم المنهج السلفي أو السلفية. النقطة السابعة: الخاتمة، وفيها كلمة مضيئة في الباب. وفيها كلمات مضيئة في الباب.
وبعد هذا التمهيد فالمحاضرة كما سمعتم عنوانها واسع. Baada hii tamhid, kama mlivyosikia muhadhara unwani yake ni pana mno. Wa huwa ma hiya salafia, ni upi huo usalafu au usalafu ni nini? Walamma kana almaqamu walwaqtu la yattasi'u litanawuli almawdu'i, pasipokuwa eneo pamoja na wakati hautoshi kutanua hii maudhui min kulli janib, kuizungumzia katika kila eneo. Ikhtart jumlatan min an-nuqati lilkalami alaiha, nimechagua baadhi ya pointi au baadhi ya nukta kuizungumzia hizo. An-nuktatul ula, nukta ya kwanza, dondoo ya kwanza, bayanu maana salafi fi lugha, kubainisha maana ya salafi katika lugha ya Kiarabu ina maana gani? An-nuktatu thaniya, nukta ya pili, man humu salafu istilaha au fi istilahi, ni kina nani hao masalafu au masalafu ni kina nani? An-nuktatu thalitha, baadhi almusammayat ash-shar'iyyah lis-salafi as-salih, baadhi ya misamiati ya kisheria lisalafi salih, ya salafi salih, waja wema waliotangulia. An-nuktatu rabi'a, hukmu ittiba'i wa intisabi ila salafiyya, hukumu ya kufuata na kujinasibisha na usalafu. Ni ipi hukumu ya kufuata na kujinasibisha na usalafia? Wazi? An-nuktatu al-khamisa, fadlu ittiba'i salafi was-salafiyyah, fadhila za kufuata masalafi was-salafiyya na kufuata usalafi. Fadlu ittiba'i salafi was-salafiyya, fadhila kufuata masalafi yani ulama salafi was-salafiyya na usalafi. Nuktatu sadisa, simat wa maalimu almanhaji salafi, alama za manhaji salafi au salau manhaji salafiyya. Alkhamis, nuktatu asabi'a alkhatima, wa fiha kalimatun mudhi'atun fil bab. Kwa haya ukiangalia ina maana ameshakuwekea mbele yako kwamba ni nini kilichobakia ambacho anakizungumza baada ya tamhidi. Tamhidi ambayo ilionyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ujio wake kuwatoa watu katika ujinga wa shirki na dhulma na upotevu, na kuwaleta katika nuru tauhidi, na kuwaleta katika uadilifu, na kuwaleta katika maisha ya sawasawa. Na baada ya hayo na kuonyesha ni jinsi gani wale wenzetu waliotangulia walitekeleza na zile sifa za Mtume alizokuwa nazo, na wao wakatekeleza mpaka ikafikia kwamba kuondoka kwake wale wenzetu waliokuwa kipindi chake, yani masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kuondoka kwake walihuzunika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walikuwa wakipenda kumpenda yeye mwenyewe, wakipenda kuyatekeleza yale ambayo aliwafundisha, kwa sababu amekuja kuwatoa katika upotevu, kuwatoa katika shirki, kuwatoa katika dhulma, kuwaweka katika huda, kuwaweka katika tauhidi, kuwaweka katika nuru.
Kwa hiyo wakahuzunika kwa kiasi kikubwa, lakini licha ya huzuni yao basi wao waliendelea na wakadumu kufanya nini? Kufuata na kuyatekeleza yale aliyoachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio baada ya hapo sasa ndio anazielezea hizi nukta. Usalafu katika lugha ya Kiarabu ni nini? Katika istilahi za kisheria salafu ni nini? Na majina mengine, misamiati mingine ambayo yote hiyo kusanyika ilikuwa ni maana ya salafi au ikiwa na maana sawa na salaf, na hukumu ya kujinasibisha, hukumu ya kujinasibisha na usalaf na masalaf au na usalafu na kufuata usalafu, hukumu yake ni nini na fadhila zake ni zipi? Fadhila za kufuata masalafu, kwa maana kuna fadhila na kufuata usalafu. Inawa mtu atakiacha kufuata masalafu au usalafu saleh, maana kwamba huyo atakuwa amepata hasara. Nuktatul ula, bayanu maana salafia fi lugha.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا شيخنا وحفظكم الله تعالى. يقول الشيخ حفظه الله تعالى: النقطة الأولى بيان معنى السلفية في اللغة. السين واللام والفاء أصل يدل على التقدم وسبق، ولذا فلفظة السلف في اللغة تعني المتقدم والسابق، وهي جمع سالف ويجمع على أسلاف وسلوف وسلاف، وتطلق على كل متقدم وسابق لك من قرابة ونحوها. ومنه قول الله جل في علاه: فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى في تفسيره عند هذه الآية: السلف من تقدم من الآباء فجعلناهم متقدمين ليتعظ بهم الآخرون. ومنه قول الله تعالى: وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، أي ما تقدم من فعلهم فذلك متجافى عنه، فالاستثناء عن الإثم لا عن جواز الفعل. ولهذا يقال لفلان سلف كريم، أي آباء متقدمون. قاله الراغب الأصفهاني رحمه الله تعالى في المفردات. وخصه الحافظ ابن الأثير والعلامة ابن منظور بالمتقدم والسابق في السن والفضل. قال ابن منظور رحمه الله: والسلف أيضا من تقدمك من آبائك وذوي قرابتك الذين هم فوقك في السن والفضل، ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح.
Nuktatul ula, bayanu maana salafia fi lugha. Katika lugha ya Kiarabu bainisha maana, ubainifu wa maana ya usalafia katika lugha ya Kiarabu. Ya neno salafi katika lugha ya Kiarabu lina maana gani? Asin wal-lamu wal-fa'u aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin. Herufi ya sini, sa, wal-lam sala, wa fa'u salaf, aslun yadullu ala taqaddumi wa sabqin, ni asili neno hili ambalo linaonesha juu ya ile kutangulia na kuwa wa mwanzo. Walidha falafdhatu as-salafi fi lugha, kwa hiyo basi tamko la salafi katika lugha tani ikiwa na maana almutaqaddimu, aliyetangulia, wasa almutaqaddimu wasabiq, wa mwanzo, wasabiq, na yule aliyetangulia, au bilaks. Wa hiya jamu salifin, jamu yake ni salifun, wa yujma'u ala aslafin au wasulufin wasullafin. Na maana zote hizi ni jamu ya as-salaf katika lugha ya Kiarabu, yani salaf ai aslafun, jamu yake au sulufun au sullaf. Watutlaqu ala kulli mutaqaddimin wa sabiqin laka min qarabatin wa nahwiha. Na vile vile basi huitwa kila yule ambaye aliyekutangulia wewe katika watu wa karibu yako, Na mfano wake. Ina maana babu zako, wazee wako, mababu wa mababu, wote hao ni masalafu wako. Kwamba ni watu ambao wafanya nini? Umekutangulia. Kulikuwa na babu yako, kisha kaja babu yako, kisha akaja baba yako, kisha upo wewe. Na wewe vile vile ni salafu wa mwanao na mjukuu wako. In wujida. Wa minhu qawlu Allahi jalla fi ula faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, na tukajalia hao salafan wa mathalan lil akhirin, ni waliotangulia na ni mfano kwa watakaokuja baadaye au kwa wengine. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi. Wal-Imam al-Baghawi huwa Abu Ahmad. Al-Imam al-Baghawi huwa Abu Ahmad al-Husayn bin Mas'ud bin Muhammad al-Baghawi al-Shafi'i. Wazi? Mshafi huyo. Hapa mashafi bwana, sisi mahanabila. Naam. Abu Ahmad Al-Hussein bin Mas'ud bin Muhammad Al-Baghawi Al-Shafi'i amekufa mwaka wa 510 Hijiria, min hijrati an-nabawiyyah sharifa. Fi tafsirihi, katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii, katika tafsiri yake Maalimu Tanzil, anasema as-salafu man taqaddama min al-abai, ni wale waliotangulia katika wazazi, yani mababa. Faja'alnahum mutaqaddimina, tumewajalia hao ni wenye kutangulia. Liyatta'idha bihimul akhirun, ili wapate kuonyeka, wapate kupata mawaidha kupitia kwa wale waliotangulia, al-akhirun, wengine au wale watakaokuja baada yao. Wa minhu qaulu Allahi ta'ala wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, ay ma taqaddama min fi'likum. Na vile vile haramu kukusanya baina ya madada wawili, yani katika ndoa moja, kawa ameoa mtu na dada yake ni haram, sawa illa ma qad salafa, ay ma taqaddama min fi'likum fadhalika mutajafa anhu, isipokuwa yale matendo yenu yaliyotangulia mwanzo katika hali ya kufanya tabia hiyo ya kukusanya baina ukhtain na yale yaliyotangulia, basi hayo tajafa anhu ni mambo ambayo mmesamehewa hayo. Falistithnai anil ithmi, istithnai hapa yasamehewa ni yale makosa mliyofanya, sawa. La anil jawazi alfi'li, sio kujuzu kitendo. Walihadha yuqalu li fulanun salafun karim, fulani anawatangulizi wema, ai abaum mutaqaddimuna, baba mutaqaddimuna waliotangulia. Qalahu Ar-Raghib al-Asfahani rahimahullahu ta'ala fi al-Mufradat. Naam. Wa khassahu al-Hafidh ibn al-Athir wal-Allamah ibn Manzur bil-mutaqaddimi was-sabiqi. Al-Hafidh ibn al-Athir ameelezea kwamba huyo ni al-mutaqaddim was-sabiq fi sinni wal-fadli, ni yule aliyopita na aliyotangulia katika umri na katika ubora. Ibn al-Athiri huwa Ali ibn Muhammad al-Jazari al-mashhur ibn Athir, صاحب الكتاب النهاية في غريب الحديث، Ali ibn Muhammad ibn Athir rahimahullahu ta'ala. Na al-Allama ibn Manzur wa Muhammad bin Makram bin Ali Abu al-Fadl Jamaluddin ibn Manzur, huwa Muhammad bin Makram ibn Ali Abu al-Fadl Jamaluddin ibn Manzur, Abu al-Fadl Jamaluddin ibn Manzur rahmatullahi ta'ala alayhima. Kwa wanasema wao, yani salafi ikiwa na maana kwamba almutaqaddim wasabiq fi sinni wal fadl, hiyo tangulia katika umri na ubora. Qala Ibn Manzur rahimahullahu ta'ala, wasalafu aidha man taqaddamaka min abaika, na salafu vile vile ni wale waliokutangulia katika wazazi wako, Wadhawi qarabatika, na watu wa karibu yako, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadhi, ambao wao wako juu yako katika umri na ubora. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'ina as-salafu as-salih. Kwa hiyo basi ikaitwa kile kizazi cha mwanzo katika matabiina kaitwa as-salafu as-salih, salafu watangulizi wema, as-salafu salih watangulizi wema. Ila sisi tunasema kwamba hivyo hivyo salafu salih ay as-salafu as-salih. Wa mimma yadullu ala hadha al-ma'na ma jaa fi sahihaini min hadith Aisha radhiyallahu anha, wal hadithu fihi qissatun wa huwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama sara ibnatahu Fatimah radhiyallahu anha fabakat, falamma ra'a jaz'aha saraha marratan ukhra fadhahikat radhiyallahu anha, fasalatha Aisha falam tukhbirha. Wa mimma yadullu ala hadha al-ma'na, na kile ambacho kinachoonyesha juu ya maana hii, ma jaa fi sahihaini, sahih al-Bukhari, sahih Muslim, min hadith Aisha radhiyallahu anha, wal hadithu fihi qissatun, na hadithi hii ndani kuna kisa, wa huwa, na hiyo hadithi ni anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sara ibnatahu Fatimata radhiyallahu anha fabakat, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alimnong'oneza binti yake Fatima. Baada ya kumnong'oneza fabakat, basi akalia. Falamma raa jaz'aha, basi pindi Mtume salama alipoona ile huzuni yake, yani Mtume aliona huzuni ya binti yake, saraha maratan ukhra, kamnong'oneza mara nyingine. Fadhahikati radhiyallahu anha, akacheka bi Fatima radhiyallahu anha. Fasalatha Aisha tu, Aisha akamuuliza bi Fatima kuhusu ni kipi ambacho mara ya mwanzo alipokunong'oneza ulilia na mara ya pili alipokunong'oneza ulicheka, ni kipi kilichokuliza na kipi ambacho kilichokuchekesha? Falam tukhbirha, Bi Fatima akumwambia Bi Aisha, falam tukhbirha, Bi Fatima akumweleza Bi Fatima juu ya yale yaliyomfanya acheke au ya yale yaliyomfanya alie. Walamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, basi zama alipofishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zama alipofishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'alatha marratan ukhra, Aisha alimuuliza Bi Fatima mara nyingine, sa'alatha marratan ukhra faajabatha Fatima, Fatima akamjibu Bi Aisha juu ya lile swali lake, biqauliha amma hina sarani, ama zama aliponong'oneza fi marrati alula, katika mara ya mwanzo, fa akhbarani, alinifahamisha mimi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, baba yangu bwana Mtume sallama, anna Jibrila kana, hakika alikuwa Jibril yuaridhuhu alqur'ana fi kulli sanatin marratan, alikuwa mtu Jibrili somea Qur'ani yeye katika kila mwaka mara moja. Wa annahu aradhahu al'ana marratayn, na mara hii alimsomea Qur'ani yeye mara mbili. Waqala laha, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia Fatima, waqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama laha, kumwambia Fatima, wa inni la ura al-ajalu illa qad iqtaraba, na mimi sioni isipokuwa kifo kimekaribia. Fattaqillaha wasbiri, ewe Fatuma, mche Allah na subiri na kuwa na subra. Fa innahu ni'ma salafu ana laki, na hakika kwamba mtangulizi bora, mtangulizi bora ni mimi kwako wewe. Ni'ma salaf, mtangulizi bora, ana mimi, laki, kwako wewe. Ina maana mimi nitakufa mwanzo kabla yako. Si tumefahamiana eh? Ai mutaqaddimun, wadhi kwamba fa innahu ni'ma salafu ana laki. Yani maana hadithi hii hapa ina maana Mtume sallam anamwambia binti yake, akatumia neno gani? Ametumia neno la salaf.
Kuwekwa hapa hadithi hii ni kuonesha maana ya salafi, ikiwa na maana almutaqaddimu au as-sabiq, mwenye kutangulia, min abaika au min qarabatika. Wazi? Tumefahamiana? Qalat Fatuma akasema sana, mwambia Aisha, fabakaitu bukai alladhi raaiti, basi ndio nikalia kilio changu kile ambacho ulichokiona. Falamma raa jazai sarani thaniyatan, basi pindi alipoona ile huzuni yangu akaninong'oneza mimi mara ya pili. Faqala, akasema bwana Mtume sallama, ya Fatimatu, ewe Fatima, ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin. Ewe Fatima, je, wewe uridhii kuwa wewe ni bibi wa wanawake waumini, yani ni kiongozi wa wanawake waumini? Wadhi, au sayyidata nisai hadhihi al-umma, au ni bibi ni kiongozi wa wanawake wa umma huu? Qalat, Fatima akasema, fadhahiktu, basi hapo ndo nikacheka. Dhahki alladhi raaiti, kicheko changu kile ambacho ulichokiona siku ile ewe Bi Aisha. Qala al-Hafidh an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi sharh sahih Muslim al-Minhaj sharihan qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa alipokuwa ikisherehesha kauli ya Mtume sallam inayosema fa innahu ni'ma salafu ana laki, hakika yake kwamba mtangulizi bora ni mimi kwako wewe Bi Fatuma. Qal, akasema Nawawi, as-salafu al-mutaqaddimu, wa maanahu, na maana ya hadithi hiyo, ana mutaqaddimun quddamaki fatariddina alayya, mimi ni mwenye kukutangulia mbele yako, basi wewe utanijia, utakutana huko, utanijia mimi, utanikuja baada yangu. Shekhe akamalizia akasema, hadha huwa almaana al-lughawi, basi hii ndiyo maana ya kilugha ya neno salafu. Si tumefahamiana? Maneno ni mengi, lakini ni matumaini yangu imeeleweka maana ya salafu. Kwa hii hadithi aliyoitumia hapa ni mfano wake kama alivyozitumia hizi aya kutilia nguvu maana ili neno katika lugha ya Kiarabu. Sawa? Kutilia nguvu neno kwa maana ya katika maana ya lugha ya nini? Ya Kiarabu, kwa neno salafi maana yake ya Kiarabu almutaqaddimu as-sabiqu. Ndio akatumia hizi aya na vile vile akatumia hadithi hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kumwambia nani? Kumwambia binti yake, ni'ma salaf ana laki. Sisi tumefahamiana, ikiwa na maana kwamba ana mutaqaddimun qudamaki. Sawa, mimi nimekutangulia mbele yako, nitakufa mwanzo kabla yako, kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Fakana, basi ikawa ni hivyo. Fatufia an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa baada sita ashhur tufiya Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Baada miezi sita naye akafa au akafishwa Fatima radhiyallahu anha baada ya kuwa Mtume sallama alishakufa. Kwa hiyo hapa tumeona maana ya neno salaf katika lugha ya Kiarabu. Kikubwa ni wale waliokutangulia. Ni wale walifanya nini? Waliokutangulia.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.